Mambo vipi Full Tank?
Mambo poa tu. Niambie mwanangu.
Ah, kabisa naona kabisa umeshiba mzee baba.
Nimeshiba, si unajua niko maskani hapa nyumbani nini? Yaani hapa ndo maskani kwangu hapa Mperani Bar. Napendaga sana kukaa eneo hili kwa sababu kuna mambo ya kula kula. Unajua mimi nikiamwaga kulaga mbuzi ile namwaga paja zima. Chips sani zangu 7 8 ndo natosheka, ni unajua zile. Yani hapa ndo nalelewa hapa Mperani. Yaani mimi nimekuwa kama paka vile la Muhimbili. Yaani nadonya tu.
Paka la Muhimbili, ukizungumza paka la Muhimbili lipo vipi? Yaani kwamba ni wakudokoa dokoa.
Yaani paka la Muhimbili limekaaje ujue? Paka la Muhimbili limekaa linavizia. Ikifika mida saa 10 ile wagonjwa wapelekewa chakula, linanusanusa namna kwenye madirisha, linasikilizia mgonjwa upi hali. Anakwenda anapiga paja, anakula kipapatio. Famasiala nini?
Okay, unaitwa Full Tank. Jina lako kabisa, jina lako ambalo linafahamika nyumbani kabisa ni Full Tank au ni jina tu la kisanii?
Ndio hilo hilo. Mimi naitwa Full Tank kwa sababu nikilitaja jina langu halisi, hata wanaoniangalia kuna wengine hawanipendi wataniloga. We vipi? Lazima mimi nizungumze vitu ambavyo vipo. Naangalia yani kwamba mimi naangalia baadaye. Mimi sipendagi kutaja taja jina. Unajua kutaja taja jina kila wakati so issue. Umeelewa? Naweza nikamwambia mimi naitwa mtu fulani, unaweza ukaamini na unaweza usiamini vile vile. Mimi naitwa Full Tank bwana, bingwa kula mvivu wa kwenda toilet. Niko vizuri yani nikiwa naenda chooni wewe unanisubiria. Saa 1 asubuhi mpaka narudi Kariakoo jioni utanikuta niko chooni. Silembi mimi kwenye kujisaidia.
Okay, Full Tank, mwanzo wa kujua kipaji chako kwamba wewe una kipaji cha kuigiza na cha kumfurahisha mtu akacheka ni lini? Mwanzo wa kujua kwamba wewe ni Full Tank, ngoja nijiite Full Tank, na uwezo wa kuchekesha mtu akafurahi ni lini?
Mimi nilijigundua siku moja nilivyosikiaga kelele za mwizi usiku. Umeelewa? Mimi nilikurupuka kwenye kitanda nikatoka na panga. Sasa nimekimbiza mwizi mpaka mtaa wa 7, nikaja kujigundua kumbe mimi sijavaa nguo, nilikuwa nimelala tu bila nguo. Ndio pale watu walipoanza kucheka, hata mwizi mwenyewe ameshindwa kufanya nini. Ndio nikajua mimi kumbe naweza nikachekesha.
Kwa huo mwili wako katoka uchi.
Oh, mimi nimetoka bila nguo, nimemkimbiza mwizi. Alafu sasa hivi wananiamini sana mtaani hapa, kelele ya mwizi kidogo tu. Lazima ni mwizi hata kama kebea mtaa 6 anakuja kupigwa mimi kelele. Mwizi, mwizi, mimi ndo mkamataji mwizi mkubwa mtaani. Wananipa saluti. Oh, wananijua vizuri Panya Road.
Okay, Full Tank. Kwa jinsi appearance yako jinsi ilivyo, muonekano wako, kama kilo ngapi hivi ukiwekewa kwamba hii ndio menyu yako ya siku?
Yani kwa siku nikiamua kula kama makande hata kilo 2 mimi na uwezo wa kugonga na chai ya maziwa. Unajua unapoamua kula vizuri, unakula. Mimi naweza nikala kuku wale wa shilingi 25,000 25 wale wawili. Nikiamua kusema labda mimi leo naamua kula nyama ile ya nani ya kitimoto, mimi naweza nikala hata kilo 2, kilo 3. Mimi mbona nagonga tu mwanangu. Yaani mimi silembi, yani nikiamua leo nakula, nakula kwa sababu muda wote mimi najihisi naweza nikaenda peponi. Peponi nina uhakika naweza nikaenda peponi.
Vipi lakini wife wapati kazi labda katika uandaji wa chakula?
Yaani wewe acha tu. Waifu bwana hapatagi shida. Mke wangu mimi siku zote hapati shida. Kwa sababu gani? Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi napikia jiko la gesi. Kwa naweza nikapika robo robo zile hata 30, alafu ndo nikatimiza ile kilo 3 naweka na ugali. Kwa simpi shida ile ya kusheki kwenye jiko. Mtu anakuwa kajazia namna hata akikukumbatia unaweza kusema mke wangu mkulima nini? Maana mtu ana vijuba utafikiri seba vile anapigana pigana kwenye ngome za action. Mimi sipendi mambo kama hayo bwana.
Okay, mwisho wa kuongea na Kajaremara ni lini?
Jana.
Jana.
Mimi naongea naye anytime, naongea naye yule mwanangu, mimi naongea naye.
Unaweza kutuambia kwa nini Kajaremara kidogo sasa hivi kapoa kimziki, kikazi zaidi?
Yule hajapoa wewe. Wewe si unaona mwenyewe yule kapoa yule. Katika mtu ambaye anaimba muziki ambaye nyimbo yake moja unaweza kusikiza miaka 50 yule. Sasa unaweza kusikiza nyimbo za bana pua, unamkuta mtu anaimba bongo flava, ana midevu kama mimi afu ana bana pua. Sasa unauliza huyu shoga au vipi? Umeelewa? Kwa watu wengine waangalii sanaa na mazingira ya kwao jinsi yalivyo. Mimi naweza kusema Likirozo wa kibongo. Na sauti inayotakiwa niimbe, niimbe kweli sauti kama inatoka kwenye debe la mahindi. Wewe unaimba sauti na yani unaimba sauti nyembamba, unabana pua. Dully Sykes mwenyewe kajitahidi kubana pua mpaka leo hii ka drop mwenyewe. Anaona bora apige misebene. Ushanielewa? Kwa hiyo tujitahidi tu tuangalie na mazingira yalivyo. Yule hawezi kubana pua. Yule mwanangu yupo yani. Na hapa hii maskani yake pia.
Yaani hapa ndo alipotokea, hapa ndo maskani. Iko sawa, akija tunakaa kama hivi hapa, tunapiga piga story, tunaenda home, tunaishi, tunaendelea na maisha mengine. Yaani yule ni mwanangu, ndugu yangu. Umeelewa? Tuko vizuri.
Kwa kwenye kazi mnachukuana tu mnabebana kwamba bwana Full Tank kuna kazi fulani nataka nifanye, anakuita tu au kuna mkwanja fulani hivi ambao anakupa.
Yule mwanangu kwa sababu yule kwanza ni sikongopee. Kuna mabingo yamepita mbele. Yaani kuna vitu vingi sana siwezi kuongopa yani. Kanisupport vitu vingi sana kwa sababu mimi yule Msukuma mwenzangu. Umeelewa? Yule Mwadila baba. Yaani hata Mheshimiwa Magufuli mwenyewe anajua kwamba watu wa Mwanza tunapendana sana. Yaani hilo ndo la msingi. Yule mwanangu kanisupport vitu vingi sana. Sawa?
Okay, mimi naweza nikasema naweza nikakufananisha na Peter Msechu au kwa mtazamo wako unaonaje?
Peter Msechu. Sasa unanifananisha na mtu yule utafikiri kiroba cha mahindi manake nini? Yule kiroba cha mahindi yule, wewe huwezi kunifananisha mimi na Peter Msechu. Kile kiroba cha mahindi. Yaani mimi nifananisha na John Cena. Janti. Mimi niko vizuri, huwezi kunifananisha mimi na kiroba. Yule pale mwenzio, yani kwanza Peter Msechu yule anaweza yani anaweza kaenda hata choo cha watoto wadogo. Sio watu wazima, choo cha watoto wadogo anapita yule. Wewe unanifananisha mimi vipi na Peter Msechu rafiki yangu? Mimi sio Peter Msechu wewe. Mimi niko vizuri, kwanza unanionaje? Mimi na uwezo kuwapiga watu, nina uwezo kukimbia. Mimi mwenyewe nishakimbizwa na Simba pale Mikumi pale. Nilikimbizwa na Simba pale, nikaingia mpaka Chalinze nikaachia msala polisi. Kituo cha polisi nikapita tip, nikatokea mlango. Sasa wewe unadhani anaweza yule pale mtu ana tumbo utafikiri kameza mayai? We vipi wewe? Mimi niko vizuri babu. Mimi niko vizuri.
Kabisa, naona kabisa muonekano wako ni mzuri. Full Tank unajihusisha sana katika swala la comedy. Lakini sasa tunaangalia hata mwenyewe ukikaa nyumbani unasema kabisa da, mchekeshaji fulani hivi ananifurahisha sana kwa Tanzania, kwa kibongo bongo ni nani?
Kwa kibongo bongo, yani mtu ambaye ananifurahisha. Ambaye anaigiza fresh na yani kwamba anakaa sawa. Mimi bwana ananifurahishaga sana Brother K. Kingwendu. Kingwendu anaweza. Na Kingwendu anaweza kubadilisha mchezo. Yaani Kingwendu anaweza kubadilisha mchezo. Lakini hao wengine hao mpaka atafute vidaa vya kienyeji sijui saa ngapi. Yaani kufika ile, kwa sababu kwanza ujue sisi tuna tabia moja wasanii, tukikutana sehemu moja kila mtu akikaa kavaa miwani meusi anaangalia wale kule wananiangalia au huko wananiangalia. Watu waangalie wewe wanakuangalia. Unawezekana ukawa wewe na ngongingo vile vile na watu wakaendelea kukuangalia. Ushanielewa? Kwa hiyo yani vitu vingine ukiviangalia sana kwamba sisi wasanii jinsi tulivyo tuna ubaguzi, mambo ya Kiswahili Swahili nini. Umeona? Mimi nikikaa na fulani fulani mchawi sijui fulani. Yaani hayo ni maisha tu. Lakini mimi namkubali sana Brother K kwa sababu Brother K anabadilisha mwelekeo wa mchezo. Anaweza akabadilisha mchezo ulivyo. Yaani iko vizuri kiukweli, ukienda huko Mpanda unamkuta, ukienda Mwanza unamkuta, ukienda wapi huko kote, yani mbio zake ni hizo tu. Umeelewa? Lakini hao wengine asielewelewi kwa sababu sijai kukaa nao karibu sana.
Okay, sawa. Hapo umezungumza katika upande wa kiume na upande wa kike
Katika upande wa kike. Upande wa kike mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana Bi Kiroboto, sijajua kwa nini ka drop kidogo, katulia, hataki kuigiza. Lakini mtu ambaye na katika wanawake ambao watu nawafagilia, yaani mtu na mfagilia ni Safina Mizengwe. Safina Mizengwe kakaa vizuri sana, anajua kuigiza, anajitahidi yule dada. Safina anaweza, anajitahidi sana. Lakini katika upande wa komedia hao wanaigiza igiza na hao wengine hao wanakuwa kama mabamedi tu kwenye movie. Yaani njoo piga sini zako mbili, mimi mpenzi wako, tutaendelea kuishi. Sasa mimi sifanye movie, ndio maana mimi napendaga kuongea ukweli, nasemaga movie yoyote kwanza mtu akimshirikisha shoga, basi ujue movie nzima wote mashoga. Kwa sababu wewe unajua kabisa mwanaume mwenzangu huyu ana tabia za kike, anachezaje movie nzima? Kwa hiyo hata hiyo movie yenyewe inatakiwa iangaliwe na watu ambao wako chini ya umri wa miaka sio 18, miaka 70 wamepoteza hisia. We vipi wewe?
kabisa, lakini
Unamchezesha movie nzima Dani anacheza mule ndani, anakwambia sijui nini na nini, mambo gani sasa ya kijinga hivyo? Unafundisha, unaelimisha, unabomoa.
anashawishi upande fulani.
Eti kwa sababu fulani anauza kwenye cover. Zamani tena, zamani kulikuwa na mchezo mmoja ya kijinga sana. Mimi nashangaa tu katika wachezaji mpira labda ni Onzima tu peke yake, lakini Ngasa kuna movie kacheza. Umenelewa? Yaani mtu akiwa na jina tu anawekwa kwenye cover, Ngasa atacheza leo, atacheza movie ile. Sijui nani anacheza movie. Wamemuogopa Kagere tu, sijui kwa sababu mwenzetu sura yake kidogo, jicho lake moja kama la mamba, sielewi. Yaani unajua zile, lakini ukiangalia mazingira alivyo, Yale yale tu, hamna kitu. Sisi ndo tunachangia kubomoa movie. Umeelewa?
Okay, Full Tank ukiangalia katika upande wa kijamii, sawa? Kwenye udakudaku kule comment nyingi sana unaziona kwamba Full Tank bwana, ukimchukua Full Tank ukamchukua Shaboko kidogo wanaendana fulani. Combination yao kama mzuri, vipi hapo? Anaweza kafaa wife material?
Ashaboko. Yaani waifu kwenye movie au waifu wa live live?
Hata live live.
Kwenye movie. Ah, kwenye movie. Kwenye movie inapendeza kwa sababu mimi nishakutana sana na Shaboko. Umeelewa? Nimecheza naye vizuri. Kuna movie moja tulifanya nzuri tu. Mimi na yeye tulikuwa tunakimbizana kuhusu masuala ya kula tu. Mimi nikaenda kuvamia uchochoro nikanasa, naye akaja akanasa. Kwa hiyo ndio ile movie naikumbuka mara mwisho. Lakini wengine unajua nimefanya movie, unajua kama Kariakoo tumebandikwa sana miaka ya nyuma. Lakini cha kushangaza wewe angalia jinsi ninavyojimaintain. Mimi najimaintain ujue. Mimi nina cast naweza nikasema kama zote. Mimi naweza nikacheza baba, naweza nikacheza doni, naweza nikacheza bosi, naweza nikacheza mafia, nacheza comedy, nacheza siri. Tofauti na mijitu mingine, yani liking'ang'ania sehemu moja ndio hiyo hiyo. Mimi nabadilisha karakta mchezo, silembi. Ndio maana hata video zote unazoziona hizi za nyimbo hizi. Nabadilika badilika, nabadilika badilika. Na mimi nawagonga silembi. Na mimi ndo king of the video Tanzania. Yaani mpaka dakika hii na video hoti sio chini ya 10. Yaani naongea na wewe hapa lakini wiki na video zaidi ya 10 tena zingine mpaka mikoani. Kwa sasa hivi nataka kufanya hata video na Jay-Z. Maana nimechoka kufanya video na wabongo wenzangu mpaka mpigo pigo makeup zi mapoda poda shilingi 300 haya. Ah, nawe na kera. Unamwona mtu anaimba huko na yaani wewe acha tu maisha yetu sisi tunaishi haya. Mungu anajua.
Unazungumza kwenye upande wa Jay-Z. Jay-Z ni ndoto au ni tayari upo kwenye process kwamba kufanya kazi na Jay-Z?
Niko yani kwamba niko kwenye process. Yaani ndo nimeanza kumgusa gusa. Akaniambia sasa hivi mimi nimezeeka, ngoja nikutafutie kidogo namna gani vipi? Nikamwambia poa, haina noma, mimi nigia hata shemeji nigonge naye kazi. Akaniambia haina shida, wewe tulia tu kidogo, nina ngoma yangu mpya nataka nikaipige Holland. Nikamwambia poa, haina noma. Namsikilizia naye akinijibu vizuri mimi naamsha. Umeona, kwa sababu Bongo hapa nafanya video moja kwa 300,000. Hela ndogo sana bado. Hela ndogo sana. Hela ndogo sana. Navaa suti milioni, naenda kuingiza 300,000. Hela ndogo sana, nasikitika sana.
Kabisa unakuonea.
Yani sio wananionea, yani wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Yani wasanii wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Unajua wasanii wengi midananda. Umeelewa?
Okay, Full Tank katika bajeti yako kama unasema wakikuchukua sanii ni 300,000 wanakupa. Sasa bajeti yako kwenye upande wa chakula, maana kidogo unaonekana kidogo kwenye upande wa chakula hapo naona ni mtihani kidogo.
Mara nyingi kule yani kwamba ukitaka kufanya video na mimi ujipange kwenye masuala ya msosi. Kwa sababu kama asubuhi nikija unasema tunaenda zetu location kushuti, mikate yangu mitatu, kikopo cha Blue Band, maziwa kidogo, majemjem tunajiachia. Mayai, kwenye mayai huwa sinaga hesabu, mimi na huwa nakulaga mayai hata mamba nasubiri.
Hiyo asubuhi tu.
Eh?
Hiyo ni asubuhi.
Hiyo asubuhi tu mimi mayai ukiniwekea hata tray mbili asubuhi kunichemshia na kula silembi. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kula. Mimi nakula bwana, mimi nakula vizuri. Sitaki kulemba. Ndio maana mimi unikuti mlevi na leo tu mipombe ninywe mipombe. Mimi kwanza naendekeza kula kuliko hata kufa. Mimi naendekeza kula. Kuna kufa, unakufa leo hii unaacha bobo marage. Tena mwanzo anakuja na kuaga sura mwisho pale kuna anatafuna nyama unasikia marehemu alikuwa rafiki yangu sana. Mimi mambo hayo mimi nataka. Mimi nagonga kwanza nyama nikifa hata sasa hivi ukija kuniangalia namna hii unakula nyama na kuchukulia poa.
Okay, asante sana Full Tank. Nadhani watazamaji mmeenjoy zaidi, mmefurahi. Au vipi? Unaambia nini watazamaji?
Yani mimi cha kuambia watazamaji tu waendelee kuangalia nini Fox like. Fox nini? Foxe TV. Wazidi kusubscribe pale, kusubscribe Kiingereza nacho hiki bwana. Msubscribe kama kawaida pale, au sio bwana? Foxe TV, endeleeni kuangalia tena na endeleeni kuangalia kazi zangu na I'm coming na sinema kubwa ambayo tunaizindua pale Mlimani City muda wote. Jipangeni sana. Sawa?
Okay, thanks.